Sisi tumekuja tu kutoka kule Eldoret kwa sababu ya upendo ambao tuko nao na watu wa Barwessa ambao ni watu wetu wa nyumbani. Tumekaa huko na tukasema pia na watu wetu wa nyumbani wanaendelea aje, na ndiposa tukafikiria tukaamua tukuje nyumbani na tuwaletee pia vyombo kadhaa ambazo zitatumika. Sana sana itakuwa kule kwa kina mama wakati wa mboga, ukienda kununua huko mboga ili wengine wasiache hata pia virusi kwenye nyanya. Ingine pia itakuwa kwa wale ambao wanapanda bodaboda, ili kila mteja ambaye atakuwa akipanda bodaboda, kwanza tutakuwa na maji ya kunawa, alafu pia tutakuwa na kuna hand spray hapa ya sanitizer ambayo kila mteja anapopanda bodaboda inakuwa kwamba anajisanitize ili anaposhika hata bodaboda akisafiri hawezi akaacha virusi kwenye bodaboda ili tusiweze kuambukiza watu wengine. Watu wa Barwessa tungependa tu kuambia kwamba ugonjwa huu ni ukweli na ugonjwa huu upo na tusikae kama watu wa kawaida. Kile tu ningeomba ni kwamba tuweze kutii yale masharti, yale maelezo ambayo tunaelezwa na serikali. Wanasema ya kwamba tu ensure tunakaa 1 meter away. Na ningeomba tu watu wa Barwessa kabisa ya ukweli, tuombane tu kabisa kwa moyo mkunjufu ya kwamba tu ensure tunafuatilia kile ambacho serikali inasema. Kile ambacho kitatusaidia tu kama nchi ili tuhakikishe ya kwamba tunauangamiza ugonjwa wa corona ni kuhakikisha ya kwamba tunakata hiyo laini ya kuendelea kusambaza ugonjwa huu wa corona. Na pia sisi watu wa Barwessa inabidi sasa iwe vita sio tu ya serikali, lakini inabidi kila mmoja wetu aweze kujitolea. Na ningependa pia kuomba hata professionals wetu wote na viongozi wetu wote wa Baringo kwa jumla, kama kuna vile tunaweza kujisaidia, kama vile tunaweza kujitoa, tuweze kuhamasisha na tuweze kusaidia watu wetu wa nyumbani hata na zaidi. Ningeomba tuweze kufanya hivyo. Ikiwa kila mmoja wetu ataenda hata katika village na afanye jambo kidogo ambacho itasaidia tuweze kukata usambazaji wa ugonjwa huu wa corona, tutakuwa tumeiokoa nchi yetu, tutakuwa tumeokoa maisha ya watu wengi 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 zaidi. Ningependa tu kuhimiza nikimalizia kusema ya kwamba watu wa Barwessa tusiweze kuishi maisha ya kawaida. Hii ugonjwa sasa imekuwa ni jambo ambalo sio jambo la kulichukulia kama mzaa. Inabidi kabisa tuipee the seriousness that it deserves. And that's why we are here today. Ni kwa sababu ya jinsi ugonjwa huu umeweza kuikumba nchi yetu ya Kenya. Na tena zaidi ningependa pia kushukuru serikali kuu ambayo inaongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta kwa kile ambacho wanaendelea kukifanya zaidi. So serikali pia inapoendelea kufanya yao na pia serikali ya kaunti, sisi pia kama watu wa kawaida, kama wananchi wa Barwessa, tuko na jukumu letu. Sisi kama watu wanabiashara katika eneo hili la Barwessa, tuko na jukumu kubwa zaidi ya kuhakikisha ya kwamba tunaweza kukata usambazaji wa ugonjwa huu wa corona.
Nauliza tutakula nini? Tulisema take away, lakini bado mnaendelea kucrowd. Tukasema mahoteli zifungwe. Vinyozi vyote vimefungwa. Na mimi naona mahoteli zimefungwa. Kuna wale tu wanakaidi kidogo kidogo wanafanya vitu yao huko jikoni, lakini tulisema mahoteli zifungwe.